Tena mtazamaji kwenye Mizani ya Wiki, nafurahi sana kwa kuendelea kutuazima sikio. Naona kweli nilikuwa nadhania kwamba Wakenya hatutembei, hatuheshimu ama hatuthamini utalii wa humu nchini, lakini naona nitakuwa na kibarua hapa mtazamaji kuchagua washindi wa leo. Jameni, nawapa pongezi nyote kwa kuendelea kuzuru kaunti zenu na kuona vivutio vya utalii vilivyo pale. Nadhani kwamba hamnihadai kwamba mnavijua hivi vivutio, nadhani kwamba mnaenda katika hivyo vivutio, si ndio? Karibu tena kwenye Mizani ya Wiki. Jina langu ni Zubeida Koome, studioni naye Khalid Njiraini ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambayo inaandaa maonyesho haya ya wanaurembo wa utalii.
No.
Karibu kwenye Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Hali iko vipi?
Salama kabisa.
Uchovu?
Lazima tutie bidii.
Lakini mambo yako shwari kabisa.
Mambo yako shwari.
Tusije kesho tukapata kila kitu kimekwama.
Mambo yako shwari, tumejipanga kabambe. Tumejipanga kabambe.
Naam, shukran sana.
Asante sana.
Shukran sana. Kando yake ni Ebby Omido ambaye ni waziri wa utalii katika kaunti ya Vihiga. Hujambo?
Sijambo Zubeda.
Nilifunzwa Murembe.
Mrembe mno.
Mrembe mno.
Murembe Gandhi.
Mrembe mno.
Mrembe mno.
Naona nimejifunza mingi. Kwanza hata nimekula leo murenda.
Aha.
Na kuna mboga gani nyingine?
Lisuza.
Di Lisuza.
Lisuza.
Hiyo ni gani? Ni kama murenda.
Ile kali.
Ile hiyo nayo nitaiweza. Labda nitakula baada ya kipindi hiki. Nashukuru sana kwa kutualika katika kaunti ya Vihiga na kutupa nafasi ya kuonyesha Wakenya maonyesho ya hapo kesho. Naam.
Na sisi pia kama kaunti ya Vihiga tunafurahi sana na kukukaribisha uwe huru kwenye kaunti yetu ya Vihiga.
Naam.
Na ukweli ni kwamba watu wa Vihiga pia wanapenda channel ya KTN.
Na tunashukuru sana kwa wote ambao wanatizama KTN na KTN News.
No. Naam. Naam.
Karibu sana Zubeda.
Na waziri, unaponiona niliuliza gavana, nataka uniambie ukweli. Labda gavana aliogopa kunikasirisha. Natosha kuuza utalii wa humu nchini?
Unatosha sana.
Naam, asante.
Wewe ni mrembo na utalii, hasa utalii wa siku hizi, sio utalii wa mapambo na utalii wa mwili, ni utalii wa akili, na nimeiona pale.
Naam, asante sana. Naam, nashukuru sana. Nimeuliza swali hilo kwa sababu nataka utupatie utafsiri kamili, maana kamili ya utalii. Utalii ni nini? Ni mapambo ambayo nimeyavaa au utalii ni nini haswa?
Utalii ni yale mazingara ambayo unaishi ndani. Unajua Kiswahili kidogo huni limit.
Nitakusaidia, nieleze alafu nitakusaidia kufafanua kile ambacho nataka kujua.
Yale mazingara unaishi ndani, na kila mmoja wetu na tamaduni na hata religion, eh?
Kwa sababu tunaposema utalii.
Naam.
Pia inaweza kuwa utalii. Vile vyakula ambavyo tunavikula zinaweza kuwa utalii. Hali ya nyumba zetu, zile mila zetu pia ni utalii.
Naam, na kama Wakenya tunaenzi utalii wetu.
Ni kweli, na nafikiria nikiongezea kwa mahali ambayo waziri wangu amesema, utalii haswa imekuwa ni masala ya watu kwenda Mombasa baharini.
Naam.
Utalii imekuwa ni watu kwenda Masai Mara kuona wanyama, na waziri na gavana wetu sasa wameweka mipango kabambe ya kwamba sasa kaunti yetu ya Vihiga iweze kubadilisha masala ya utalii, ili sasa watu waje kuja kuona utalii ya utamaduni wetu, waje kuja kuona utalii ya chakula zetu, waje kuona utalii ambaye
Naam. Naam.
Ya mila zetu.
si ya mila zetu. Sasa sisi haswa kama kaunti ya Vihiga tukiongozwa na gavana wetu Reverend Moses Akaranga na waziri wetu Ebby, ni kwamba mipango yamewekwa kabambe ili tuweze kubadilisha hii utalii ya Wakenya ambayo imekuwa kila mara ya kwenda Mombasa, ya kwenda Masai Mara.
Naam.
Sasa tunataka watu wa Kenya haswa waje kwa kutoka kaunti zao zingine, waje kwa kaunti yetu ili waweze kuona utalii wetu ambaye sasa sisi ndio tunataka kuiweka mbele vile tumeongea.
Naam. Unajua kuna wale wenye mafikra, labda ninapoketi hivi sasa, mimi nimetoka Meru County.
Naam.
Naangalia kwamba nimelelewa katika Meru County, najua kuna mbuga ya wanyama ya Meru County.
Naam.
Iweje kwamba mimi niamke na pesa zangu hizi nizipeleke katika mbuga ambayo nimeiona maisha yangu yote? Kuna maana gani?
Mmojawapo wa wale warembo ambao wamekuja hapa, mmojawapo ni mrembo kutoka Meru.
Meru. Meru.
Na vile tulimpeleka kule Maragoli Hills, alifurahia kuona mawe, kwa sababu kule Meru Alisema hajawahi kuona mawe makubwa kama yale.
Na unadhani basi yeye labda alivutiwa na yale mawe, lakini unapoangalia ni vigumu sana.
Naam.
Njiraini ametangulia kusema kwamba Wakenya wana mazoea ya kwenda kwamba ni Mombasa, ni Masai Mara. Iweje kwamba kufikia sasa miaka 53 baadaye unaona kwamba Wakenya bado utalii wa humu nchini haujafikia kile kiwango ikilinganishwa na ule utalii wa mataifa ya nje, haujafikia kile kiwango. Tatizo liko wapi?
Ni kwa kweli unajua kuna yale mazoea. Mazoea ni kwamba watu wamekuwa wakiangalia ile utalii ya kila siku ya oh, nataka kwenda kujiburudisha, nataka kwenda holiday, lazima niende Mombasa, lazima niende Malindi, lazima niende Masai Mara. Lakini kwa sababu ya ugatuzi sasa tuko na counties 47 na kila county iko na vitu za kujivunia.
Naam. Naam.
Sisi kama Vihiga County hatuna bahari, hatuna wanyama ambaye watu watakuja na, lakini tunataka kusema ya kwamba tuko na utalii ambaye mtu anaweza amka na akuje na ajiburudishe, aje aone mila zetu, aje aone chakula yetu. Tuko na vitu kama chisindu, sijui kama umeonja.
Hata dini, hata dini, hata dini, dini.
Tuko na mila, tuko na ishkuti ile ambaye nafikiria hata shuleni umefanya. Sasa hiyo yote tunataka kuiweka as a package. Mtu akikuja kwa kaunti yetu ya Vihiga aweze kupelekwa kuonyeshwa hizi vitu, kuweza kukaa na watu wetu. Hata hatutaki watu waishi kwa mahoteli, tunataka watu wakuje waishi na watu wetu haswa, ile tunaita, governor ameita, tunaita homestay.
Homestay, homestay
Governor wetu anasema si lazima tujenge mahoteli. Sisi tunataka watu wetu waweze, nyumba zao ziweze kukua ni mahali ya mtalii anaweza kuja akaishi na mtu Mluya wa kaunti yetu, ili akiamka anaamka na sisi, akila akule na sisi, akilala alale, ndio aweze kuelewa kwamba kumbe sisi tuko na utalii ya hali ya juu.
Naam, ni jambo zuri.
ya juu.
Lakini sisi ilivyo sasa, mimi mwenyewe sikuamini nitakuleta vipi kwa nyumba yangu. Tumefikia kiwango ambacho Wakenya labda atamwamini
Asante, asante, asante,
Hawaamiani.
mtu, iwapo hatuaminiani sisi wenyewe, nitamwamini vipi?
asante, asante. Asante, asante, asante Zubeda, swala lako ni swala nyeti, ni swala muhimu. Ukiangalia ile mpango ambaye waziri wa utalii na gavana wamefanya ni kwamba si kwamba tu mtu yote anaweza kuja kwa nyumba ya mtu yote. Lazima hata kama uko na nyumba, iwe ni ya nyasi, iwe ni ya matope, iwe ni ya mawe, iwe ni ya mabati, una apply kwa county, kwa ministry ya tourism, unapeana details zako. Lazima tujue chief wako ni nani, sub chief wako ni nani, OCS wako, na watajaza ili tufanye ile kitu inaitwa vetting, so that once mtalii anakuja akitaka kufanya ile tunaita homestay, lazima afuate ile list ambaye tayari Ministry ya Tourism wameshatengeneza.
Naam. Naam.
Sio kwamba tu mtu atoke airport alafu aingie nyumba yoyote. Hiyo mipango tushaweka, kimeanza tayari.
Na ni kitu ambacho tayari kimeanza. Ni Kivihiga peke yake ama ni katika kaunti zote?
Kimeanza
Hata sasa vile tunaongea tayari kuna watalii watu wametoka kaunti nyingi wamejaa kwa manyumba ya watu tayari, lakini tunasema na wale hata watakuja leo jioni, kesho bado nafasi ipo.
nyingi.
Naam.
Naam.
Niposa nilikuwa nikiuliza ni Vihiga peke yake ama kama kaunti zile ambazo zote ni 47 ambazo zinaletwa hapa katika shindano hili, wote wamekubaliana kwamba huu ndio mkondo ambao tunataka kuufuata, kwa sababu unapoona zile kauli ambazo zinatumwa na watazamaji wengi wao wanasema tunapozuru baadhi ya maeneo haya unaona hoteli ni ghali mno. Je, ni mpango ambao umekubalika katika kaunti zote ama ni Vihiga peke yake, waziri?
Asante.
Na huu ni mpango ambao umekubalika kwa sababu kwa mwanzo tulifanya sensitization na tukaambiwa wageni wetu tutakuwa na homestay, kwa sababu ukiangalia hapa Vihiga County hatuna mkahawa ya kututosha.
Ya kutosha.
Kwa hivyo tulichukua ule mkondo wa kuchukua homestay na tukaweza kusensitize kupitia kwa media, kupitia kwa mikutano na hata kupitia kwa mabaraza na tena kuambia wenyewe.
Mabaraza,
Labda tufafanulie huu mpango uko vipi, kwamba sasa mimi nimekuja nimekubaliana na wizara yako kwamba nitawaalika hawa wageni kutoka Uingereza. Mpango uko vipi? Malipo yanatolewa vipi? Ni mpango huo haswa serikali na inajukumika kiwango gani na mimi inajukumika kiwango gani katika huo mpango?
Huo mpango serikali inajumuika kwa kuhakikisha kwamba kuna usalama.
usalama.
Pili, vile vifaa ambavyo huyu mtalii atahitaji kutumia viko pale. Tuseme mazingira ni bora, nyumba yenyewe ni nzuri, Yule binadamu ambaye atamhost mwenzake awe ni mtu ako na CV ile ambayo inaweza eleweka.
Naam. Naam. Kwa hivyo mnafuata, mnaweka
Hilo ni jukumu la serikali.
Vetting.
yale masharti kwanza ya kuvet.
Yes, kuna masharti makali.
Mimi mwenyewe nitachunguzwa kabisa.
Vetting.
Mipango kabambe.
Naam, ndio nikubalike. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni hakikisha kwamba nina nyumba kubwa. Ni lazima niwe na nyumba kubwa.
La,
Hapana, hata iwe nyumba ya nyasi, iwe nyumba ya matope, lakini iwe mazingara ni safi.
ni safi,
Naam.
Na pia naye wewe pia mwenye nyumba lazima uwe umetengeneza kiwango ya kwamba ambayo unajua mgeni kabla ya kulipe awe ni mtu ataridhika.
Naam.
Ya pili tunasema ya kwamba hata sisi tunakaa na hao ili tuweze kusikiza bei zile ambaye wanataka kulipisha, tukubaliane nao.
ni masikilizano.
Si ni masikilizano, si kwamba ati mtu ana nyumba sasa atasema leo nyumba yangu 10,000 lala. La, la asha.
Na serikali itakula ngapi? Mimi nitakula ngapi?
Serikali haichukui chochote hapo.
Haichukui pesa zangu.
Hatuchukui chochote.
Naam.
Hii pesa yote inaenda kwa mwenye nyumba. Ili tumeanzisha hii mradi ili kuweza kupatia manufaa watu wetu waweze pia kufaidika na hii utalii na iweze kuinua maisha yao.
Naam. Na ni kwa mara ya kwanza ambapo tunasikia kuhusu mpango huu, kwa sababu wengi wetu najua hatujasikia
Zubeda, homestay
Wajua
homestay, wengi wetu. So ni kitu ambacho kitauzwa kesho kwenye hayo maonyesho yatakuwepo, ama magavana wote wanajua, wanastahili kuambia watu wao katika kaunti zao, ama iko vipi?
umekuwa
Mpango huu uko kwenye usiri mkubwa.
sio wasiri, tumeiweka wazi kabisa.
Naam.
Nilikuambia hapo hewani, tumeweza kuambia watu kupitia mikutano ya Council of Governors, tumeambia watu kupitia media,
Naam.
Naam.
tukaambia sisi tutafanya homestay,
Kweli
Naam.
na so inajulikana kila mahali.
inajulikana.
Naam, ni kitu cha kufurahisha sana.
Na
Nadhani kwamba watazamaji wamesikia.
Ni
Sasa tuanze kujipanga, Kupata senti 2, senti 3 kupitia mpango huu.
naam.
Zubeda,
Naam.
Naam.
kuna wale ambao wamechukua wageni kuwalinda bila kutarajia kupata malipo yoyote.
Naam, wamejitolea.
Kuna wale ambao wamefurahia kuchukua hao wageni kuwa nao sio kwa malipo, lakini kutengeneza uhusiano bora.
Naam, pia mtu anaweza kupata pale biashara.
Naam, Zubeda.
Kwa hivyo shughuli ya kesho, kwa sababu naona muda unakwisha, tuangazie shughuli ya kesho kabla.
Naam, inayoyoma.
Naona hili limeeleweka sasa.
Wacha nikueleze hivi. Najua kwa sababu wewe pia ni mgeni, labda hujui. Vihiga County ni kitu ambaye inajivunia kuwa imekuwa kwa kipaumbele ya kuwa na watu mashuhuri. Najua hujui Daudi Kabaka atoka hapa Vihiga County.
Anatoka hapa.
Atoka hapa. Najua hujui Joe Kadenge atoka hapa.
Joka Denge hapa hapa Ososa, hapa
Hapa.
Lakini sasa mimi
chini.
Najua sasa sisi ndo tunakueleza eti.
nitajuaje kama nyinyi hamniambii?
Sasa tunataka kujivunia ndo kwa sababu tumealika hawa watu wote waje kwenye kaunti letu watujue sisi ni nani.
Ndio. Naam.
Jabali Afrika yatoka hapa. Wanipata? Sauti Sol ambaye kila mtu sasa anaitaita watoka hapa.
Wachezaji wa rugby je?
Collins Injera wa rugby atoka hapa. Kwa hivyo hii kaunti yetu ni kaunti ya Gloria Muliro atoka kwenye kaunti yetu.
Gloria Muliro hapa hapa.
Na mtawaleta kesho mimi niwaone.
Sisi tunataka wengi wao watakuwa na nikisema hivi ya kwamba kwa nini gavana wetu ameamua kufanya mashindano haya na kuileta kwenye Vihiga County,
Wengi wao watakuja.
Naam.
ni kwa sababu gavana wetu anataka nchi nzima waje hapa waweze kuona ni nini tuko nayo. Kwa sababu wajua ni vile wewe unasema sikujua kwamba Gloria toka hapo, sikujua, lakini ukija sasa kwa hii mashindano kesho utaweza na kukaa na sisi, utaweza kujua kwamba Vihiga County iko wapi, ni watu gani wanaishi pale na wanajivunia vitu gani.
Naam.
Gani?
Naam.
Mashindano yakiisha kesho unaweza kurudi ili uje kama mtalii wetu.
Naam. Ndio. Naam, umesoma mafikra yangu, kwani nilikuwa nataka kumuuliza waziri, kando na kuja kesho niwaone wale warembo, nijue nani ametuzwa kwamba mwana urembo bora wa utalii, ni nini kingine cha maana ambacho nitafaidishwa nacho kupitia ile hafla ambayo itaandaliwa hapo kesho?
Naam.
Utakuwa na nafasi ya kukutana na vigogo wetu wa talents, vile umesikia kina Injera, utaona, utakutana na kina Gloria Muliro na kadhalika, wale ambao watakuwepo.
Naam.
Pili, na kuona ni mrembo, unajuaje kama
Naam.
Mrembo sana hiyo. Mrembo sana.
Eh? Eti?
unajuaje kama hutapata mmoja wa vijana wetu kule?
Lakini nishanyakuliwa na Mmeru, aliniona mapema.
Asante. Asante. Alafu pia kuongezea hayo ni kwamba sisi kama kaunti ya Vihiga tunataka kutumia hii fursa ya vile umeona warembo wote wamekuja kutoka kaunti zao na kaunti zao zote zitakuwa hapa, ili we pia ukija kama mtalii uweze kuangalia kaunti yetu.
Naam. Naam.
Tutakuwa tunakueleza pia ni nafasi gani ziko za kibiashara hapa.
so that unaweza kuja na uweze kuanzisha biashara yote ambayo pia inaweza tuwakaribisha watu.
Kesho, kwa hivyo waambie waangalie kwa kamera gani? Waambie KTN News kesho.
KTN News kesho tunajua watakuwa live hapa na tunaomba kila mtu usitoke, usibanduke pale ulipo, jionee maonesho kabambe ambayo yamepangwa na gavana. Warembo wote kutoka kaunti zote watakuwa hapa Vihiga County na tunawakaribisha wote.
Kwa wakazi wa Vihiga malipo ni shilingi 500 peke yake.
Shukrani sana. Oh, kuna malipo pia?
Karibuni, yes.
Oh, 500
Kuna malipo
500, 500.
kiingilio. Naam, shukrani sana wageni wangu.
Asante.
Kesho ndio siku yenyewe.
Asante sana.
Nashukuru kwa muda wenu Khalid Njiraini na Waziri Ebby Omido.
Tumeshukuru sana. Asante. Asante.
Shukrani sana. Shukrani, tunasema vipi kwa
Embo, embo mno.
Asante.
Embo, embo
Asante.
Asante.
muno.
Embo mno.
Asante.